Kuna bahati sana hii masuala mmeleta kwa komiti ambaye yeye ni vice chair. Sasa hakuna kazi ingine tunafanya pale, hii inashinda ikipewa upaumbele, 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 kwa sababu ako makini sana. Na kama mimi ningeulizwa kwa hii mvua, hii kazi hata tungepostpone. Lakini Chimera amekwamilia tu hii kazi na mvua, tufanye tumalize, watu wangu, watu wangu. Na nyinyi mko na bahati, mko na kiongozi kama huyo, kwa sababu hii maneno tutapata suluhu, kwa sababu hatupumzishwi. Chimera hawachi tupumzike, hawachi tuende next kwa agenda ingine next. Ako tu hapa tu hapa tu, hatutoki hapa mpaka mpate haki yenyu. Na kama mimi nitawahakikishia kama senator wa hii kamati, mtapata haki yenyu, liwe liwalo, kushoto kulia, chini juu. Kiswahili changu ni hiko, umesikia wakisema ni yangu, alikuwa anaongelea juu ya Kiswahili changu akisema ni, sijui umesemaje hivyo. Jambo lingine, hii mambo ya finance bill, wananchi wamekasirika, hasira iko juu, iko juu sana, na sana sana hasira iko juu kwa sababu asilimia kubwa bado hatuelewi. Tunaona tax imeongezwa. Kwa mfano, wanawake wamekasirika sana, tax ya sanitary towels imeongezwa. Lakini unajua ni kina mama, mnajua ni sanitary towels gani ambazo zimeongezwa tax? Sio hizi ambazo ziko hapa Kenya kwetu, ni zile ambazo zinaimportiwa, zile ambayo wanabiashara wanatoa kutoka nchi nyingine wanaleta hapa, wanaua manufacturing na industrialization yetu, capacity yetu ya kutengeneza vitu vyetu hapa nyumbani inafifia wakati vitu kama hizo zinatoka nje zinakuja. Rais anataka sanitary towels zitengenezewe hapa Kenya. Wanabiashara wajitokeze, wajitengeneze na wafanye competition, bei iende chini as low as possible, iachwe free kwa market forces. Tunaelewana kina mama? Na mambo mengine mengi ambayo iko kwa hiyo finance bill. Na najua hasira iko juu, lakini mimi najua by 2027 tukikaa hapa chini tutakuwa tunaongea story nyingine. Manake matunda itakuwa saa hiyo imeanza kuota na kuonekana. Kwa nini ilikuwa hivi? Kwa nini rais alifanya hivi? Na jambo mzuri kabisa ambayo kama serikali tunafurahia ni eti saa hizi siasa zetu hatuongelei kabila, hatuongelei ubinafsi, tunaongelea juu ya issues. Na tumeona vijana wadogo wamejitokeza, wanaitwa Gen Z na millennials, wanajua haki yao na watabadilisha hii siasa kwa sababu hao hawana ukabila, hamuwezi washikanisha na ukabila. Kwa hivyo kazi lazima serikali ifanye, na tunafurahia sana kwa sababu sisi ni ile serikali imebadilisha hii conversation. Na kwa hayo machache, sijui nitamrudishia mic senator wenu na niwaambie mkuwe na amani kwa roho. Hii mambo iko kwa mikono yenyewe, mikono ile inafaa. Asanteni sana.